Ikiwa ni siku ya sita mahakamani hapa dhidi ya kesi iliyokuwa inamhusu Mwalimu Jason Rwekaza wa shule ya msingi Nyantore, kama unavyomwona anaondoka, ndivyo ambavyo mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Kigoma imemwachia huru kwa sasa baada ya shahidi mwanafunzi kukana yale yote ambayo aliyaeleza katika maelezo yake polisi, na kwamba hatambui yeyote ambaye alimpa mimba, hafahamu.
Hatuwezi kuendelea na kosa la kubaka katika nani ya namna hiyo, na mbaya zaidi, bora hata angekuwa anamjua nani alimfanyia. Mwenyewe amekwenda mbele zaidi kutuambia kwamba hata muhanga, hata mshtakiwa ambaye alifanya naye mapenzi hamkumbuki. Hamkumbuki. Ndio maana tukaiomba mahakama imtamke kwamba ni shahidi adui, yani hostile witness, na tukamrudisha kwenye maelezo yake. Bado anaeleza, ameeleza mahakama kwamba umri hata ulioandikwa kule wa miaka 17 wakati tukio linatokea, polisi ndio walimwambia rudisha miaka nyuma, kwa sababu ukitaja miaka hiyo itakuwa ni yani utakuwa mtu mzima. Kwa hiyo sasa hivi tuna
Unaposema ni shahidi adui, tafsiri yake nini baadaye sasa?
kama ameshatamkwa na mahakama, kinachofuata labda tumfungulie yeye kesi ya kwamba alikwenda kutoa taarifa ya uongo. Mengi alituaminisha kwamba kuna kesi ya msingi, na sisi tumehangaika naye toka asubuhi, tunahojiana naye. Tumefika mahakamani ameongea kitu tofauti na kile ambacho tulikuwa tukiongea huku nje.
Rejista ya shule ambapo umri linaonyesha ni miaka 19. Sasa leo amesema miaka 19, hajasema uongo wote, ni ukweli. Sasa ubakaji ambao tunaita statutory rape haifanyiki kwa binti ambaye ameshazidisha miaka 18. Ndio.
Ile tu kusema kwamba hajui hata alifanya mapenzi na nani, achilia mbali tu mwalimu mtume, lakini ile kwamba hajui inatoa tafsiri gani?
Ndio. Ndio. Sasa hiyo ni lake binafsi, siwezi kulisemea kwa sababu na sisi tulikuwa tunajua kuna kijana mwingine anayetuhumiwa kwa jina la Baraka na anahusika na ujauzito. Na kwa vyovyote huwezi kuwa na ujauzito wa watu wawili.
Pengine hakimu Flora Mtarania ambaye amekuwa akisikiliza kesi hii kumwachia huru, licha ya kwamba amesema wakati mwingine wowote wanaweza kumshika iwapo wataona kuna sababu.
Septemba 12 mwaka huu, mbele ya mahakama hiyo, mama mzazi wa mwanafunzi huyo Sakina Kazili, miaka 55, alieleza mahakama kuwa mwanaye alizaliwa Februari 7 mwaka 2003, hivyo ana umri wa miaka 16. Leo binti amekana na hii imetoa mwanya kushikiliwa na maafisa polisi mara tu alipovuka uzio wa mahakama, nikilazimika kuomba ufafanuzi wa hatua hiyo kwa njia ya simu toka kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma ACP Martin Otieno.
Tumeshuhudia baada ya kesi kufutwa leo nje ya uzio wa mahakama, baadhi ya maafisa hasa wa polisi wamemshikilia. Hii na ikoje?
Lazima tumshikilie kwa sababu anakuwa amefanya kitu kinyume na yale maelezo ambayo alikuwa ameeleza awali.
Ndio.
Yale ambayo alikuwa ameeleza awali ameandika miaka 16 na alitia saini pale. Sasa ina maana ameenda tofauti na kile ambacho alikuwa amekitoa kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Na ndio maana anashikiliwa ili baadaye tuone tuweze kufanya uchunguzi tuweze kubaini hasa kile ambacho alikizungumza mara ya kwanza na hichi ambacho amekizungumza leo, kwa sababu gani anazungumza vitu viwili tofauti.
Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.